Bana, it's your girl Official Rose D on the microphone kwenye 1 na 2 kuhakikisha kwamba unahabarika. Yale yote ya kihabari unajipatia kupitia Biomedia, so usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Leo tunaangazia taarifa ambako mama mzazi wa Diamond Platnumz anaamua kuwajibu wale wote wanaodai yeye ndo chanzo cha Diamond kumuoa Aliyah kama mke wa pili, kisa hamtaki Zuchu. Unaambatana na Official Rose D mpaka tamati bila kuscroll simu ya kwako ili uweze kupata makubwa kabisa ambayo yameweza kujiri katika ulimwengu wa habari na burudani. Right now katika mitandao ya kijamii, story ambayo inasumbua ni vita ya maneno ambayo mashabiki wamekuwa wakimrushia Mama Dangote baada ya taarifa kuenea mitandaoni kwamba ile posti ambayo Diamond aliposti kuhusu kukanusha yeye kuwa mke wa pili na akaifuta. Maswali yalikuwa mengi toka jana juzi. Diamond kafuta ile posti, haikukaa. Kwa nini? Yeye amekataa hajaoa mke wa pili, si ndio? Sasa kwa nini aifute? Mashabiki wakadai kuwa kama hajaoa kimya kimya mke wa pili, kiukweli mbona ile posti akaifuta? So kukawa na sintofahamu. Na kwa nini aliamua kuifuta ile posti? Ni maswali tu watu wanajiuliza. Ina maana ni kweli kawa mke wa pili kwa maana kamoa Aliyah kama ambavyo inasemekana, kwa sababu ingekuwa sio kweli asingefuta ile posti, ingeendelea kukaa, maana ile posti ilionyesha kwamba amekataa hajaoa mke wa pili. Kwa hiyo kitendo cha kuifuta ile posti inadhihirisha kuwa ni kweli amemuoa Aliyah kama mke wa pili. Jana bana Mange alitoboa siri kwa kusema kwamba amemsikiliza mama yake, maana mama yake ndo anataka yeye awe na bibi Aliyah na wala si Zuchu. So mama Dangote inasemekana bana hampendi Zuchu kuwa katika mahusiano na Diamond. Ndo maana pia alimwambia Diamond kwamba aifute ile posti ya yeye kuwa amekanusha kutokuwa mke wa pili. Baada ya Aliyah kwenda kumlalamikia mama Dangote kutokana na Diamond kufuta ile posti ambayo Zuchu aliandikiwa, na yeye akafurahi kwa sababu tu alikanusha bwana mkubwa. Vita ilianzia hapo na vita ikawa kali mitandaoni. Right now Zuchu bado kamblock mama Dangote, inaonyesha kwamba yeye ndo anampinga, anampiga vita sana, anataka mwanae Diamond asiwe naye, awe na mwanamke mwingine lakini sio Zuchu. So inasemekana bana mama ndo amesababisha Diamond kumuoa bibie Aliyah kama mke wa pili. Baada ya hayo yote mitandaoni, Mama Dangote ameamua kuvunja ukimya bwana. Ameona watu wasimzoee vibaya, ameamua kuwajibu wote wanaosema kwamba yeye amehusika moja kwa moja kwenye mambo hayo ya Diamond kuoa mke wa pili, kufuta ile posti na mambo kama hayo. Ameamua kusema kuwa wasimhusishe kwenye utoto wao, yeye ni mtu mzima, hawezi kuingilia mambo ya kitoto kama hayo. Anachojua ni kwamba Diamond ni mwanae na ni mtu mzima tayari, anajielewa. Yeye kama mama hawezi kuingilia swala lolote lile wala kumpangia Diamond mwanamke wa kuwa naye. Lakini pia Mama Dangote anaongeza kwa kusema kuwa mwanae ni Muislamu, anazo haki zote za kuwa wanawake hata 10 akitaka. Anasema wanawake wanaruhusiwa, sasa ni uwezo wake tu. Anamaliza kwa kuandika hivyo na kuzungumza Mama Dangote mara tu baada ya uvumi kusambaa. Na wajibu wale wote wanaomwambia kwamba yeye ndo sababu, yeye ndo kachochea na mambo kama hayo ili kumkomoa Zuchu na vitu kama hivyo. Nini maoni yako mara tu ya majibu kwamba yeye ni mtu mzima hajahusika kwa chochote, lakini on other side wao ni watu ambao dini yao inaruhusu? Mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia, ni kweli mama ndo chanzo cha mtoto kuwa mke wa pili, kwa maana kwamba hamtaki mke wa kwanza bibie Zuchu, au ni kiki zinaendelea kutengenezwa? Yote kwa yote kujipa umaarufu na kuendelea kuzungumziwa sana katika mijadala kunako vyombo mbalimbali vya habari, ama mambo yamekaaje? Utaungana nami katika kuandika maoni yako moja kwa moja na nitaweza kuyapitia kunako next video kwa uzuri kabisa.